Magari ya serikali, zingine ambulance, mengine magari ya afya 976. Na hizi ni takwimu za mwanzo tu, bado watu wana compile takwimu. This is purely an economic sabotage. Umechoma vituo vya mwendokasi, unataka ukachome stendi ya Magufuli, unataka ukawashe Kinyerezi ambako ndo inatoa nishati ya nchi nzima, unataka ukawashe mafuta. This is purely an economic sabotage. Hii si mali ya serikali, si mali ya mtu binafsi. Hii si mali ya kiongozi wa serikali. It is purely an economic sabotage. Wengine wakawa wanaongelea na reli, wengine wakawa wanaongelea na mali kubwa kubwa, rasilimali kubwa kubwa za Tanzania. Hii si siasa. Kuchoma reli si siasa. Hii sio siasa. Watanzania, mali hii ni yenu na nchi hii ni yenu. Inakasirisha na inaleta ghadhabu sana pale unaposikia na wanaofanya hivi wanatumia Kiswahili waonekane ni Watanzania, lakini hawapo hata Tanzania. Kule wanakoishi na walikohifadhiwa, nadhani wengine walishapata na uraia. Wanakuambia wewe choma hospitali, wao hospitali walipo na watoto wao ni pua na mdomo. Wanakuambia choma barabara na reli, wao kule kwao hata kizibo cha maji hakiruhusiwi kutupa kwenye barabara. Ndizo barabara wanazotumia na magari yao, ndio maisha yao. Tanzania tuamke. Ndio tuna mambo yetu, ndio hapa na pale, hapa na hiki, mtu anaweza akawa na grievances zake, lakini tusitumike kuchoma nchi yetu. Hiyo isitumike kuchoma nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Na ukitaka kujua ni economic sabotage, kwamba huku kwingine imetafutiwa sababu, ukitaka kujua ni economic sabotage. Linaisha hili anasema na watalii wasiende Tanzania. Watalii si mali ya serikali. Mtalii akienda Arusha, taxi driver wa Arusha anambeba, tour guide mtoto wa Kitanzania anawasindikiza. Mlima karoti wa Ngare na Nyuki anauza karoti yake. Ili si shamba la serikali. Fedha inayopatikana ndio inapeleka mtoto wa Kitanzania elimu bila ada. Fedha ya kutoka mlima Kilimanjaro inapeleka na watoto wa Songea, inapeleka na watoto wa Kyela, inapeleka na watoto wa Rukwa elimu bila ada. Zaidi ya bilioni 35 kila mwezi. Serikali haina fedha inayoitwa ya serikali. Ni fedha yenu wa Tanzania. Ndio inapeleka hawa watoto. Huyu anawaambieni hawa msiende hapo, na anasema yeye ni Mtanzania. Anaweza akawepo na mtoto wa Arusha naye, kijana wa Arusha naye akasema ndio msije. Anasahau kwamba kuanzia bodaboda, driver taxi, tour guide na mkulima wa karoti na yeye hatauza, na waloji na wa hoteli naye na atapunguza ajira ya wale walioko kwenye maeneo hayo. Hii ni sabotage. Kwa nini yatokee mara hii? Yaani yatokee mara hii ambapo tumeboresha bandari. Yatokee mara hii ambapo tunajenga reli, na reli hii itakuwa ya 5 kwa urefu duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ni standard gauge railway. Si za diesel zile za, ni standard gauge, ni ya umeme. In regional railway. Wenye mawazo ya biashara wananielewa haya. Na kwamba tumeongelea kujenga ya kaskazini na kujenga ya kusini, bandari ya kaskazini na bandari ya kusini. Eti ndiyo haya yatokee ya kuwawekea Watanzania makovu yasiyopona.